Hali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni matumaini yangu ya kwamba uko mzima, ni mueli wa afya. E bwana, nakuja mbele zako tukipiga stori mbili tatu baina yangu mimi na wewe, tukiangalia kuhusiana na mtanange ambao unaenda kupigwa leo hapo jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo wanaenda kukutana Simba na KMC. Hapa KMC ndiye atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huu baada ya kuwa Simba ni mgeni wa huo mchezo, na wamechagua hivyo KMC baada ya kuwa uwanja wa Taifa ama uwanja wa Mkapa kuweza kupisha mashindano ya AFCON ambayo yanaendelea hapa nchini kwetu, na Simba Sport Club wanakaribishwa na KMC leo kuangalia kama leo ataweza kupata alama tatu muhimu. Na kumbuka Simba baada kuwa wametolewa na TP Mazembe Angarabe katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba alipigana mpaka kaingia katika hatua ya robo fainali, na Simba aliweza kumkaribisha TP Mazembe katika uwanja wa Mkapa na wakaweza kutoka suluhu bin suluhu, wakasafiri kuelekea Kongo wakaweza kufungwa goli 4-1, na goli la kwanza la Simba liweza kufungwa na Emmanuel Arnold Okwi. Na baada hapo Simba wakajipanga wakaweza kurudi wakaelekea mkoani Tanga kukipiga na Coastal Union, na Simba akaweza kuibuka na magoli 2-1. Na kumbuka katika hiyo mechi Simba ndiye alianza kufungwa kwa goli la mapema sana, ama asubuhi wakati panapambazuka, na Coastal akaweza kufunga goli hili, lakini walipigana na Kagere akaweza kupata penalty akaifunga, na hapo hapo Kagere akaongeza goli la pili na akaweza kufunga, wakaibuka kuwa wababe wa hiyo mechi. Na baada hapo Simba wakasafiri kuelekea mkoani Kagera huko kukipiga na Kagera Sugar wanankukumbiao, na Simba akaweza kupewa kipigo cha mbwa mwizi, ama wakaweza kulambishwa nyasi bila huruma na kuweza kupigwa goli 2-1, na goli la kufuta machozi likaweza kufungwa na Emmanuel Arnold Okwi. Hawakukata tamaa, wakaweza kupanda tena gari ama ndege na kuja katika mkoa wa Mwanza kwenda kukipiga na Alliance, hawa watoto wa Mwanza, ambapo Simba wakaweza kuibuka wababe na huo mchezo, wakaweza kuibuka wababe katika mechi hiyo, wakaweza kumfunga Alliance magoli 2-0. Na kumbuka goli la kwanza la Simba la kuongoza liliweza kuwekwa kimiani na huyu fundi wanamuita Haruna Niyonzima wa Kizimana, mtoto wa Misenyi huyu, aliweza kuongoza kwa kufunga goli zuri safi sana ambalo kama nyavu zingekuwa ziko vibaya, I say nyavu zilikuwa zinachanika moja kwa moja, lakini katika huo uwanja nyavu zilikuwa ziko vizuri. Baada ya hapo wakatulia hapo hapo Mwanza, wanamsubiria KMC. Sio wanamsubiria kwamba wao ndo wenyeji, no, wanasubiria kwa sababu wao ndo wageni, wanamsubiria KMC ambapo mchezo unategemea kupigwa leo jioni, yani nikimaanisha kwamba tarehe 25 ya mwezi huu wa 4 ya mwaka 2019 saa 10 ya leo, ambapo Simba wataenda kukaribishwa na KMC kuweza kukipiga. Habari njema kwa wanasimba ya kwamba leo kama watafanikiwa kupata pointi tatu muhimu, wataweza kukaa kwenye nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya pili ya msimu huu imekamatwa na Azam FC, ambapo Azam FC wanasubiria kucheza tarehe 29 na wapinzani wao Young Africans. Sasa Simba wakiweza kushinda siku ya leo ya mechi ya leo, wataweza kushika nafasi ya pili wakiwa wanalingana point, watakuwa wamelingana point na Azam, ambapo Simba mpaka sasa ana pointi 63 akifuatiwa Azam mwenye pointi 66 ambaye anashika kileleni akiwa ni Yanga mwenye pointi 74. Lakini kwa nini nasema kwamba Simba akishinda mechi ya leo atafanikiwa kukamata nafasi ya pili? Ni kwamba Azam ana pointi 66 Na anafuatiwa na Simba mwenye pointi 63. Kama Simba leo atafanikiwa kushinda atakuwa amefikisha pointi 66 kama hizo hizo Azam alizonazo, lakini Simba yuko mbele kwa michezo, amini yuko mbele kwa magoli, ambapo Simba ana magoli 50 na ngapi? 53, akifuatia Azam mwenye magoli 49. Kwa hiyo kama Simba akiweza kushinda leo watakuwa wamelingana pointi na nani? Na Azam, lakini kwa magoli Simba atakuwa yuko juu kidogo. Kumbuka Azam ameweza kupoteza mechi 4 katika ligi kwa sasa na ameweza kutoa nani draw ya pointi, ameweza kutoka draw mechi 9 na Simba ameweza kutoa draw mechi 3, lakini Simba ameweza kupoteza mechi ngapi? Mechi 2, ambapo mechi ya kwanza alipoteza na Mbao FC hapo Mwanza katika mzunguko wa kwanza, na mzunguko wa pili huu ambako kwake ni mzunguko wa kwanza pia ameweza kupoteza mechi na Wanakagera, Wanakukumbi hawa. Kwa hiyo kama Simba atafanikiwa leo kupata ushindi wa alama 3 utamfanya ashike nafasi ya pili na kumuondoa Azam. Ina maana Azam atarudi chini akiwa nafasi ya ngapi? Ya tatu. Lakini baada ya hapo Simba atasafiri, yani nikiwa namaanisha kwamba baada ya mechi ya leo na leo usiku huo, baada ya kumaliza mechi leo usiku ama leo jioni, Simba wanafungasha mizigo yao na kuelekea mkoa wa Mara ama Tarime huko kukipiga na Biashara United, ambao ni mechi yao, itakuwa ni mechi yao ya kwanza, kwa sababu kumbuka toka Simba ameanza msimu huu na Biashara ameanza msimu huu hawajawahi kukutana kwa mechi aina yoyote. Kwa hiyo Biashara ndiye atakuwa mwenyeji wa huo mchezo, na mzunguko wa pili kwa Biashara na Simba watakuwa wanarudiana tena. Kwa hiyo Simba ataanzia Tarime kukipiga na Biashara. Kwa hiyo kama Biashara pia atakubali kupoteza juu ya Simba, kwa hiyo Simba atakuwa anaendelea kujikusanyizia point, lakini kama itafanikiwa Biashara kupata ushindi na Simba ataweza kukaa pale pale kwa pointi 66 kama atafanikiwa kushinda leo. Kwa matokeo haya yanamfanya Simba, ama kwa matokeo yatakapotokea atamfanya Simba yeye azidi kumfuatilia Yanga. Wanasema kwamba anakimbiza mwizi kimya kimya. Huo ni msemo ambao watani wao waliutumia kwenye ligi iliyoisha mwaka jana na mwaka juzi, kwamba wanamkimbiza mwizi kimya kimya, lakini huo mwizi wao hawakuweza kumpata. Je, Simba huyo mwizi kimya kimya wanaomkimbiza wataweza kumpata? Mtazamaji wetu wa BMTV Tanzania, msikilizaji wetu bora ambao kwa kweli kama ni mtu tunategemea, tunatakiwa tufanye kazi kubwa sana kukupa zawadi, kwa sababu umekuwa ni msikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyotokea kila daily, kila wakati. Kwa hiyo ni kutakia siku njema na nikuombe uendelee kukaa hapo hapo na kuitazama BMTV Tanzania. Ambao wewe hujasubscribe, tunakuomba kwa maombi mazuri sana, tunakusii bonyeza hicho kitufe chako chekundu hicho ambacho naona kuna maandishi hapo yameandikwa subscribe ama fuatilia kwa Kiswahili. Unaweza utakuwa ukijipatia kila tunachokiweka na kila tunachokiweka kila siku. Na wewe ambao tayari umekwisha subscribe, endelea kukaa hapo hapo, utapata mambo mazuri na matamu kutoka BMTV Tanzania, na uweza kuendelea kutufuatilia kwenye mambo ya network mbalimbali kama YouTube hiyo ya kusubscribe, na kama Facebook na Insta, wote tunajulikana kwa BMTV Tanzania. Kwa hiyo nikutakie mchana mwema, nikutakie siku njema, na endelea kufuatilia mchezo unaotokea hapa jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Karibu sana, asante.